Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, maudhui yetu ya leo itakuwa ni madhara ya wanawake kwa kukosa usimamizi. Wanawake kwa kukosa usimamizi wamefikia kupigania haki sawa na wanaume. Kwa mfano, tukianza kwenye mirathi, baadhi ya mashehe wanakemea badala ya kuweka wazi jambo hili la mirathi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Nisai aya 11, yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu amekuhusieni juu ya watoto wenu, lidhakari, yani mtoto mwanaume, mithlu hadhil unthayain, apate sawa na sehemu mbili ya sehemu ya wanawake wawili, yani mtoto wa kiume apate fungu lake yeye liwe sawa la wanawake wawili. Huu ni usia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, na hii ni faradhi, yani amri ya lazima itokayo kwa Mola wetu, na hii na ni wajibu wetu kutii amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wanawake kwa kukosa usimamizi na elimu ya dini wanaona kuwa huu ni uonevu, na wanaume nao kukosa elimu ya dini wanawanyanyasa wajane na mayatima, nao wanawadhulumu vile vile au wanadhulumiwa, na wanakuwa matokeo yake sasa baadaye wanakuwa ni watoto wa mitaani. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga atakuja ulizwa kwa kile alichokuwa anakichunga. Madhara mengine ni wanaume kutokuwa wasimamizi kwenye hafla zetu au kwenye shughuli zetu. Shughuli zetu zinakuwa na mchanganyiko wa wanawake na wanaume bila ya stara yoyote, kwani mchanganyiko wa wanawake na wanaume unawezekana ukaleta fitna kubwa ndani yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma taraktu min ba'di fitnatan adharra ala rijali minan nisai, sikuacha baada yangu fitna itakayowadhuru wanaume ni kutokana na wanawake. Kwa hiyo mambo ambayo yanafanyika katika mashughuli, katika mambo yetu ambayo yanakuwa ni mchanganyiko wa wanawake na wanaume, hii kazi hii usimamizi wa wanaume unakuwa hakuna, bali wao wanakuwa ndio kama kipaumbele ya kufanya jambo lile. Kwa hiyo hii matokeo yake inakuja kuwa madhara makubwa ndani yake. Pia madhara mengine ni wanawake kudai uimamu, eti nao wanataka kuwaswalisha wanaume, na baadhi ya vijiji tunaona wanawake wanaswalisha wanaume. Yote haya ni matatizo ya kukosa usimamizi. Ingekuwa kuna usimamizi, basi wanawake si haki yao uimamu, wanawake hawakupata uimamu. Mwenyezi Mungu alituona sisi wanawake, lakini hatukupewa uimamu. Hii ni kazi ya wanaume. Leo vipi mwanamke anakwenda kusimama ndani ya msikiti kwenye membar, halafu yeye anasalisha wanaume na wanaume nao eti wanakubali kusalishwa na mwanamke? Hii yote ni kukosa elimu ya dini. Madhara mengine ya wanawake kukosa usimamizi kwa wanaume ni kuigeuza hii aya. Badala yake, yani hii aya inasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, kwamba wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Lakini leo wanawake wameigeuza aya hii, imekuwa wanawake ni wasimamizi kwa wanaume. Subhanallah. Kwa mfano, tukifuatilia familia moja baada ya nyingine, utakuta wanawake ndio wanawajibika zaidi kuliko wanaume. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Bakara aya 228, walirijali alaihinna daraja, na wanaume wana daraja zaidi kuliko wanawake. Sasa ikiwa wanawake ndio watafanywa kuwa ni wasimamizi na kuendesha mambo ya watu, Basi wanaume hawatasalimika na maangamizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana leo wanaume wengi katika familia, wanaume wengi katika majumba wameacha majukumu yao, wameacha usimamizi wao, bali imekuwa wao ndio wanaendeshwa na wanawake. Kwa hivyo tumsikilize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi yake, anasema fasalihatu, basi wanawake wema, qanitatun, ni wale wenye kutii, hafidhatun lilghaibi, wanajilinda hata wasipokuwapo waume zao, bima hafidhallah, kwa yale walioamrishwa na Mwenyezi Mungu wajilinde. Sasa kwa kukosa usimamizi, yani wanaume wamekwepa majukumu yao, madhara yake ni makubwa, unakosekana wanawake wema. Hilo la kwanza, wanakosekana wanawake wema kwa sababu wanawake majukumu yao yanakuwa yamewazidi mpaka hawana muda wa kuisoma dini yao. Leo utaona mwanamke tangu atakapoamka yeye anaihangaikia dunia tu, hana muda wa akhira yake. Na wengine wanafanya kazi ngumu mpaka inawapelekea hata ibada ya saumu ya Ramadhani pia inawashinda, anaona haina umuhimu kwake. Ukimuuliza kwambia, mimi shughuli ninazozifanya ngumu, kazi ninazofanya mimi siwezi kufunga. Hii ni kwa sababu wanawake wamekosa usimamizi, sasa wanajiendesha wenyewe, wanakosa elimu ya dini, wanajiamulia vile wanavyotaka wao. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, khairun nisai imraata, bora ya wanawake ni wale wanawake wema. Idha nadharta ilaiha sarratka, ukimtazama anakufurahisha kwa tabia yake nzuri. Wa idha amartaha ata'atka, na ukimuamrisha mambo ya kheri anakutii. Wa idha ghibta anha, na ukimuondoka, yani ukiwa mbali naye, hafidhatka fi nafsiha, anakuhifadhi katika moyo wake, haendi kinyume na anakuhifadhia mali yake. Leo mwanamke ameshahangaika mchana wa kutwa na biashara, jua kali, amechoka bila ya kiasi. Hata ukimtizama kwa jicho la huruma hawezi kukufurahisha. Ye yuko na machofu na mashaka ya mchana wa kutwa. Hata ukimuamrisha mema hawezi kukutii kwa sababu hana ilmu ya dini. Kutwa yeye anajituma, yuko mabarabarani, yuko katika mashughuli yake, yuko katika kazi zake. Sasa anakosa elimu ya dini. Kwa hiyo ndio maana tukasema tangu mwanzo huku kwamba wanakosekana wanawake wema. Wanaume wanatakiwa uamke. Wanaume amkeni katika usingizi mzito mliolala. Huu ni usingizi mzito mliolala baadhi ya wanaume. Qur'ani imeweka wazi kila jambo. Hata hivyo, wanapodai wanawake kwamba wanataka haki sawa kwa wote, kwa sababu wanawake wanadai haki sawa kwa wote kwa sababu ya kukosa usimamizi tu. Lakini hivyo wanapodai wanawake haki sawa kwa wote, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka wazi hilo katika surati Al-Ahzab aya 35 aliposema, innal muslimina wal muslimat. Hii aya kila anapotajwa mwanaume na mwanamke anatajwa, haki sawa kwa wote iko hapa katika Al-Ahzab aya 35. Allah anasema innal muslimina wal muslimat, hakika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, walmu'minina walmu'minat, waumini wanaume waumini wanawake, walqanitina walqanitati, wanaotii wanaume wanaotii wanawake, waswadiqina waswadiqati, wanaosadikisha wanaume na wanawake, waswabirina waswabirati, wale wenye kusubiri wanaume wanawake, walkhashiina walkhashiati, wale wenye kunyenyekea wanaume na wanawake, walmutasaddiqina walmutasaddiqati, wale wanaume wenye kutoa sadaka na wanawake vile vile, waswaimina waswaimati, wanaume wenye kufunga na wanawake wenye kufunga, walhafidhina furujahum walhafidhati, wale wanaume wenye kujihifadhi farji zao na wanawake, Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, na wanaume wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu na wanawake. Nini Mwenyezi Mungu ameahidi hapa? A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Mwenyezi Mungu ameahidi msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Wapenzi, hii siyo haki sawa kwa wote? Tunadai haki sawa kwa wote, hii siyo haki sawa kwa wote? Tayari Mwenyezi Mungu ameshagawa haki sawa kwa wote ndani ya Qur'ani. Tatizo hatuisomi Qur'ani, tatizo hatuifuati Qur'ani. Ya reti ingekuwa tunaisoma Qur'ani tukaielewa vizuri, basi tungefahamu kila kitu. Leo wanawake wanadai haki sawa kwa wote katika mirathi tu. Wanaona kwamba vile mwanamme kupata sehemu mbili ya wanawake wanaona ni maonevu. Hii yote ni kwa sababu ya wanawake kukosa usimamizi. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Hii qawwam ya wanaume iko wapi? Huu usimamizi wanaume uko wapi? Haya ndiyo matatizo makubwa yanatokea na ndiyo madhara makubwa yanatokea. Katika surati Nahli aya 97 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man amila salihan, yule anayefanya matendo mema, min dhakarin au untha, miongoni mwa wanaume au wanawake, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni waumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan, tutawahuhisha maisha yaliyokuwa mema, wala najziyannahum ajrahum, na tutawapa ujira mkubwa, biahsani ma kanu ya'malun, kwa yale mema waliokuwa wakiyafanya. Hii pia ni haki sawa kwa wote. Mwenyezi Mungu hakusema man amila salihan min dhakarin, hakusema miongoni mwa wale wanaume wanaofanya mema, hapana. Kasema man amila salihan min dhakarin au untha, miongoni mwa wale wanaofanya mema kati ya wanaume na wanawake. Hii ni haki sawa kwa wote. Kwa hiyo hapa tunaona dhahiri kwamba madhara yanakuwa makubwa kwa wanawake kukosa usimamizi. Sasa basi, kwa kukosa usimamizi katika familia zetu ndiyo sababu kubwa za mporomoko wa maadili na ni madhara makubwa katika jamii. Leo watoto wamekuwa takriban asilimia kubwa watoto wanalelewa upande mmoja tu wa mama. Baba anasahau majukumu yake. Baba akitoka alfajiri kwenda kazini, akirudi usiku, ndani ya nyumba hakijui kinachoendelea, ndani ya nyumba hajui kumetokea nini, wala hafuatilii nini kimetokea ndani ya nyumba. Baba huyu ana watoto wake wadogo, ana watoto wa kike, ana watoto wa kiume, anatakiwa awe na muda wa kukaa na familia yake. Usimamizi uko wapi? Usimamizi hakuna. Mama naye ikitokezea naye anafanya kazi, basi ndo hali kadhalika. Wakitoka alfajiri wanakuja kukutana usiku, pengine watoto na wenyewe wanakuwa wameshalala. Kwa hivyo wanaume wanatakiwa wasimamie majukumu yao. Kwa mfano, baba, tumia ubaba wako katika familia yako na jamii. Ujulikane kwamba wewe ni baba. Leo mababa wengi wanakuwa hata katika majumba hawajulikani kama ni mababa kwa sababu ya kukosa usimamizi tu. Babu naye hali kadhalika anatakiwa asimamie familia yake kama babu, aoneshe ule ubabu wake katika familia. Ukija katika ami, hali kadhalika ami anatakiwa naye atumie uami wake katika familia, aoneshe hawa ni watoto wa kakaangu, hawa ni watoto wa mdogo wangu, kwa maana wanamhusu. Sio kwamba lazima mtoto awe wako tu, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa jirani yako, mtoto, hao wote ni watoto. Kwa hiyo wote tunatakiwa tusimamie, tuwe wasimamizi katika familia. Ukija katika mjomba, hali kadhalika mjomba naye atumie ujomba wake katika familia, atumie ujomba wake katika familia ili mambo yapate kuwa sawa. Ukija katika kaka, hali kadhalika. Leo makaka wengi wamekuwa wanasimama kidete katika kudai mirathi wakati wazazi wameshaondoka duniani, lakini makaka hawa hawa hawaulizi kwamba marehemu aliacha madeni kiasi gani, alikuwa anadaiwa na nani, hawafuatilii. Wao wanataka tu wauze mali wagawane chapchapu, bwana, kila mtu achukue chake bwana.
Hivi sivyo, sio Uislamu ulivyotufundisha, wala sio dini yetu ilivyotufundisha namna hii. Kwa hiyo tunakuwa na matatizo makubwa sana wanawake kwa sababu ya kukosa usimamizi kwa wanaume, kwa kukosa usimamizi katika familia zetu. Leo imefika hadi kwa kukosa usimamizi hata baba wa mwenzio anashindwa kumkanya mtoto wa jirani yake kwa kuogopa, hana haki tena. Anaambiwa kabisa, angalia familia yako na watoto wako. Hapana, ndio maana watoto wamekuwa wabishi, watoto wamekuwa wakaidi, watoto wamekuwa hawana adabu kwa sababu ya kukosa usimamizi wa penzi. Kwa hiyo hili ni jukumu letu, tuitumilie ile aya inayosema arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni wasimamizi kwa wanawake. Usimamizi wao uko wapi? Leo takriban asilimia kubwa ya wanaume utasikia tu kama anataka kuongeza mke zaidi ya mmoja, ndo hapo anapokuwa mkali na hii aya. Mimi ni wewe hujui kama mimi arrijalu qawwamuna. Lakini unajua Mwenyezi Mungu amekusudia nini? Hiyo aya hakuikusudia kwamba wewe unapotaka kuongeza mke mwingine. Hii aya imekusudia kwamba usimamizi katika familia yako na jamii, usimamie familia, usimamie jamii. Leo imefika hadi watoto kwa kukosa usimamizi wa mababa na mababu na maami na wajomba na makaka, leo imefika hadi mtoto anatoka nyumbani kwao, baba yupo, babu yupo, ba mdogo yupo, anatoka na nguo za ajabu, eti anatoka. Mara nyingine ukiulizwa anakwenda kwa rafiki yangu, yamekushia hapo hapo. Humjui rafiki anayokwenda rafiki gani? Mtoto wako wa kike anatoka katika nyumba, rafiki gani anakwenda kwa rafiki gani? Hufuatilii. Usimamizi mababa uko wapi? Usimamizi maami uko wapi? Usimamizi makaka uko wapi? Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga atakuja kuulizwa alichokuwa akikichunga. Leo tunakosa fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kubwa ya kuenea mporomoko wa maadili katika jamii, kwa sababu ya kukosa usimamizi na wanaume kutotimiza wajibu wao katika familia zao. Leo baba anafika hadi hata mtoto hajui kama kalala ndani ya nyumba yake au hakulala. Baba anaingia ndani analala, hajui kama mtoto yumo ndani au hayumo. Kaka hal kadhalika, hajui mdogo wake kama yumo ndani au hayumo. Imefika hadi hii kweli kweli tutapata watoto waladun salih yuko wapi hapa? Kwa sababu waladun salih anaandaliwa, waladun salih anaandaliwa na mapema ili apatikane waladun salih. Leo imekuwa baada ya waladun salih tumepata majanga na matatizo na mambo mengi ambayo hayafai hata kuyahadithia. Hii yote ni kukosa usimamizi. Na wahusia mababa, na wahusia maami, mababu, wajomba na makaka, simamieni familia. Ile qawam aliyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, fanyeni kazi, ifanyeni kazi kaka zangu, ili msije mkapata majanga na madhila mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila hivyo takuja kujuta, takuja kujuta. Ndio hapo Ibilisi atakuja kusema fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, silaumuni nafsi zenu. Kwa hiyo tujitahidini sana, tujitahidini sana kubadilika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba yeye hazibadilishi nafsi za watu mpaka wao wenyewe wakubali kubadilika. Kwa hiyo tukibadilika na Mwenyezi Mungu atatubadilisha. La kama ndo tunasema tunakwenda na wakati, tujue kwamba iko siku wakati nao utakwenda na binadamu. Hii ndio itakuwa hasara kubwa. Leo baba anaondoka duniani anawacha watoto machokora. Leo baba anaondoka duniani anawaacha watoto wezi. Leo baba anaondoka duniani anawaacha watoto majambazi, watoto wahuni, watoto wavuta bangi, walevi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wallahi ndugu zangu, yanasikitisha, Yanaumiza ndani ya nyoyo zetu. Ikiwa hatukusimamia familia zetu, basi tutakuwa minal khasirina badala ya kuwa minal faizina. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minal faizina, atuwezeshe kuzisimamia familia zetu, awawezeshe mababa na makaka na maami wazisimamie familia, tusiwachiwe, wasiachiwe tu wa mama. Mwanamke atakapokuwa vyovyote hana nguvu ya hivyo. Inshallah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atie imani na yakini ndani ya nyoyo zetu, atujalie kila la kheri na kila shari atuepushe nayo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.